Na mzee wangu, kwanza heshima yako.
Asante nawe pia.
Nashukuru. Pole kwa matokeo ambayo Ruvu Shooting mmeyapata jana katika viunga vya Chamazi.
Ya, ni kweli unapopata matokeo hasi lazima unaumia, lazima unasikitika, unanyong'onyea pia, kwa sababu ni jambo ambalo kila mmoja alihitaji. Na siku zote tunafanya maandalizi katika kufanya vizuri, na tunapoingia uwanjani lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo chanya. Lakini inapotokea tofauti na hapo, huwezi kuwa na furaha, huwezi kuwa na raha. Lakini yote kwa yote tunashukuru kwa matokeo hayo. Basi tunaganga yajayo, tunajiandaa kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Baada ya mchezo wa jana, Ruvu Shooting rasmi inakwenda katika nafasi ya 13 ikiwa na alama 11. Labda mwenendo huu wa Ruvu Shooting kwako wewe kama msemaji, labda unalizishwa nao?
Bado ni mapema mno kulitamka hilo, kwa maana kwamba tatizo ambalo linasababisha tushindwe kupata matokeo chanya tunajaribu kulitafuta ili tulitafutie dawa.
Bado hamjalipata. Na bado hamjalipata.
Kwa maana kwamba timu ina perform vizuri na kila mmoja anapoitazama anaona fika kabisa kwamba ni moja ya timu nzuri, ni moja ya timu bora yenye kucheza mpira, kila mmoja akakubaliana. Lakini sasa kwa nini haipati matokeo chanya? Japo tunapata nafasi nyingi, lakini nafasi zile hatuzitumii vizuri. Pengine tunajielekeza kwamba safu yetu ya ushambulizi haiko sawasawa. Ni tatizo ambalo benchi la ufundi linaloongozwa na Charles Boniface Mkwasa, Master, wanaendelea kulichakata na nina imani kwamba litapata dawa. Niwaeleze tu wadau kwamba timu yetu bado tuna matumaini ya kufanya vizuri na tuna imani kwamba tutafanya vizuri. Kikubwa tu ni mamlaka, kila mmoja katika jukumu alilokabidhiwa kuhakikisha kwamba analitekeleza katika hali ya haki na usawa. Fair play ambayo imekuwa ikizungumzwa kwenye mpira wetu basi ionekane kwa kila mmoja. Dakika 90 zinapomalizika, kila mmoja awe na roho kwatu, moyo wake ukwatuke kwamba haya ndiyo matokeo niliyoyapata na ndiyo niliyostahili kutokana na mpira niliyoucheza uwanjani. Lakini dakika 90 zikimalizika, aidha wao wakanungunika ama watu wengine wakanungunika kwa niaba yao kwamba hawa watu hawakutendewa sawasawa kwa mujibu wa sheria, jambo ambalo linaumiza sana. Na katika mpira wa miguu tunasema matokeo ya dakika 90, hata kama kulikuwa na makosa ya aina gani yamefanywa na nani, hayawezi kubadilika. Kama ni mwamuzi alikwenda ndivyo sivyo akasababisha hayo kutokea, ni mwamuzi ataadhibiwa kwa mujibu wa sheria, lakini adhabu hiyo haitabadilisha matokeo yaliyotokea uwanjani. Kwa hiyo watu wanaosimamia sheria, watu wanaotafsiri sheria wasimame katika majukumu yao kwa haki na usawa. Ni nguvu kubwa sana klabu hizi tunatumia katika kuandaa vikosi vyetu, kuviweka vikosi katika hali ya ushindani, kutafuta ushindi. Na timu zinapokuwa katika hali hiyo, ghafla tu ikatokea mtu mmoja, watu wawili wakasababisha matokeo tofauti kinyume na walio yatarajia, wakasababisha, inavunja moyo sana na inaifanya ligi ikose msisimko, ligi ikose ushindani, watu wakate tamaa, wajue kwamba hata tukijiandaa, tukipambana vipi, kama kundi fulani alijaamua kwamba leo utoke na matokeo, basi wafanya kazi bure.
Unavyozungumza hivyo mzee wangu ni kwamba katika mchezo wenu dhidi ya Azam jana pale kulikuwa na matukio ama maamuzi ambayo hayakuwa sahihi.
Sijasema hivyo.
Naam, lakini umetoa wito kwa uongozi ama mamlaka husika.
Ya, mimi nilichozungumza ni kwamba kila mmoja anautazama mpira na kila mmoja yuko ndani ya nchi hii, kama asomi basi anasikia.
Naam.
Kumekuwa na manunguniko na malalamiko mengi sana yakielekezwa katika baadhi waliopewa majukumu na mamlaka ya kuzitafsiri zile sheria 17 ndani ya uwanja, kushindwa kuzitafsiri sawa sawa kama zinavyotakiwa.
Naam.
Sasa manunguniko na malalamiko haya ni vizuri yakafanyiwa kazi mapema ili yasiwepo. Kama kuna hiyo hali, basi wanaosababisha hiyo hali kuwa hivyo waache, kwa sababu unapokwenda kinyume na sheria, unapokwenda kinyume na taratibu kama ambavyo sheria zinakutaka ufanye, mimi huwa nachukulia kwamba ni sawa tu na muuaji. Muuaji adhabu yake akipatikana na hatia ni kunyongwa hadi kufa. Kwa hiyo hata hawa wanaotafsiri wanapofanya kitendo hicho cha mauaji,
Sawa. Adhabu yao.
adhabu yao iwe ni kunyongwa hadi kufa. Sasa kwenye soka huku kunyongwa hadi kufa maana yake sasa asionekane tena kwenye ulimwengu ule wa soka.
Kwa maana apigwe rungu.
Ndio maana yake tu. Kwa kufanya hivyo, kama wapo wanaofanya kwa makusudi, basi wataogopa na wataacha, na mpira wetu utapendeza, utavutia, utakuwa na ushindani. Watu watakwenda uwanjani wakijua kwamba kupambana kwangu, kujiandaa kwangu ndiko kutakakonipa matokeo chanya. Tofauti sasa na mitazamo ya watu kutokana na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea na watu kunungunika na kulalamika kwamba hawajatendewa haki. Asante sana.
Sawa sawa. Hapa Tanzania nchini kuna Barcelona moja tu na msemaji wa Barcelona ya Bongo ni Masau Bwire. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya. Na tunatamatisha hivyo mahojiano yetu ya ana kwa ana na msemaji wa Barcelona ya Bongo, mzee wa Mpapaso. Nami naitwa Hussein Bori kwa niaba ya mwenzangu Enos Town. Sio kameramani wa after tatu, rahasha. Yeye ndiye alikuwepo anakupa picha angavu kabisa katika kamera ya LK Plus TV. Endelea kumakinika nasi, tunaendelea kukuletea mengi zaidi.